Bismillahi, naongea kuhusu urathi wa watoto wangu. Watoto wangu wanasumbuliwa kila mwaka ni kuchangiwa mapesa Kaloleni hii. Watoto hawana shida yoyote, ardhi ni ya mzee Wamoja, lakini imekuwa na maneno kila sampuli ya maneno, na watu kusema urongo wamejisimamisha na kuomba Mwenyezi Mungu, kuomba Mwenyezi Mungu wa urongo. Mjuege kuna Mwenyezi Mungu, mjue kuna Mwenyezi Mungu. Mambo ya urongo ni mabaya kabisa, unaharibu hata familia yako kwa sababu ya mambo ya kusema urongo. Mimi nasema muachane na watoto wangu. Mimi nafuata sheria zile ambazo zilizoandikwa wakati tumekwenda na kesi Mombasa, familia ya mzee Salimu na familia ya mzee Abdalla na familia ya mzee Hamisi. Tukaenda Mombasa tukazungumza na ushindi tukaupata. Tulipopata sasa hapo ikauma, Mzee Abdalla akauma, kwa nini nimeshindwa? Akaja kuunganisha watu wa Kaloleni ili wachange mapesa na kukodesha Nissan kwenda Mombasa, yani kutafuta ushindi wa ile ushindi uliotolewa na kadhi wa Kenya nzima, wapata kuuvunja ili waupate wao. Mmesumbuka tokea mmesumbuka mpaka leo hii, kazi kusumbua watoto wangu tu nyinyi. Alafu watoto wangu kazi kutajwa tajwa tu, mjukuu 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 wa nini? Kama mlikuwa hamjafuatilia mambo ambayo mlianza na marehemu Mzee Salimu, kwani mmeanza na Rashidi? Mtoto wangu mlimwanza marehemu Mzee Salimu hata akiwa mgonjwa, mkampeleka kwa chifu. Mzee Salimu akauliza, jamani, hivi kweli mwenleta hapa kwa chifu, hii ni haki hii? Mlinyamaza kimya mpaka Mwangemi akasema, sasa mimi ni kijana mdogo, nyinyi ni watu wazima, si mwende nyumbani mkasikizane. Hakuna kusikizana mpaka leo hii. Watu tokea wako wadogo mpaka watu wamezeeka, mambo yanaendelea. Nyinyi mpate vyenu, wengine wasipate. Kwa kisa gani? Ni wajukuu wa mzee Wamoja na wako na wajukuu wa mzee Wamoja. Tuliongea kesi kifamili. Mzee Abdalla ukasema kuwa pale kuliwekwa mawe, Mzee Salim sasa wewe chukua pale kuna mawe. Ni kudogo, lakini Mzee Salimu akakubali hivyo hivyo ili mambo yaishe. Lakini bado hutosheki. Mliandika majina hapa, wakati wa kuandika majina kila mtoto aandika majina na mzazi wake. Nikifika kule Kalela, watu wote wako pale Kalela wakatajwa kwa majina. Wa Mzee Abdalla na watoto wake, marehemu Mzee Hamisi na watoto wake, marehemu Mwanaidi na watoto wake. Mimi nikisikiza langu nasikia la Mzee Salim peke yake. Nikamuuliza Juma, Juma imekuwaje jina la watoto wangu, majina ya watoto wangu hayapatikani? Ukaniambia dada, hata sielewi, sijui nikuaje, sijui nikuaje, sijui nikuaje. Kutoka hapo Mzee Abdalla akajitokeza akaongea, shemegi usijali, shemegi usijali, acha tu jina la bwanako ndio la kwanza, la bwanako ndio la kwanza. Nikakwambia wewe ni la kwanza vipi? Ni la kwanza wewe, mbona lako liko na watoto wako? Watoto wako kila familia yote ya umoja, kila mmoja na watoto wake. Leo watoto Mzee Salimu andiko Salimu kivipi? Watajenga juu ya kichwa chako hao watoto wangu? Ndio hapo ulianza maneno yako na hata mengine yako nyuma ulianza wewe. Eh? Ukaendelea na maneno yako na ukakabidhi sasa, ukalemewa na ule ushahidi umetolewa mara kadhaa kotini, tumeshinda kwa kadhi tulishinda. Sasa ni kitu gani unatafuta wewe? Eh? Mimi nitafuata koti order. Mambo yaliyotoka na serikali siwezi kuyapinga mimi. Vile watakavyofanya wao ndio waliona vile walivyoona, na kama mtapinga nyinyi, endeleeni na mambo yenu, lakini Mwenyezi Mungu atatoa hiyo ploti, maanake ni urathi huo, ni urathi huo, ni urathi huo, Mzee Abdalla, ni urathi huo. Watu maana watu wako umeandika kazi, maanake sasa ni kampuni umeandika ya kupiga watoto Salimu vita wewe. Hiyo ni kampuni kuanzia mke wako na mtoto wa Misi Mwangada mpaka Jumaa Mwamboga, watupiga vita nyinyi eh? Mlikuja hapa mkasema au shahidi umetolewa mzuri sana. Tena leo wewe Mariamu wasema mborongo, wakubali uchangishiwe pesa ili upige mtoto Salimu vita. Ah, endelea mamangu, usichoke, endelea.
Na sisi tutafuata vile serikali imetoa uamuzi. Yetu ni hayo, wala hatuendi mbele wala hatuendi wapi. Uamuzi ulitoka, ulitoka. Kotini hatuendi wala mahali popote hatuendi. Kotini ndio kila kitu, na koti order ndio tunafuatilia vile iko hapo katika hicho kiwanja. Mwenye kutoa kiwanja, mwenye kutoa koti order hakuwa mjinga, hakuwa mjinga wala hakuwa hakuelewa. Mariam Mwangada, Mariam Wasalim Mwangada ndiye alikwenda akatoa ushahidi ati msikiti ulikuwa matope. Ni kweli ulikuwa matope, lakini ulijua mwenye kuujenga ni nani? Mwenye kuujenga ni marehemu mzee Umoja. Mabati aliyokuwa akipigilia ni mzee Zuberi. Zuberi Mwakibombo ndio alikuwa akipigilia mabati. Mimi nilivyoyakuta Kaloleni hii mwaka wa 61 mimi ndo naolewa kwa mzee wa Moja, mzee wa Moja Mwalagelage, mimi ndo naolewa kwake. Leo mke mwenzangu wasema urongo, watu uliambiwa ujenge pale. Tukulikuwa boma la mbuzi pale, boma la mbuzi halikuwa pale la mzee wa Moja. Tutafungua mbuzi hapa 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 mahali mimi naishi, tutapeleka mbuzi bomani zalala kwa nyumba. Alafu leo wasema ati uliambiwa na baba. Baba gani alikwambia? Alikwambia lini mzee Umoja? Kule chini ni kwake mahali umejenga wewe, na huku mahali niko mimi ni kwa mzee Umoja, na pale wewe umepimiwa pia ni kwa Umoja, na mimi pale nataka kupimiwa sahi na watoto wangu ni kwa mzee Umoja. Hakuna mtu yoyote wa Kaloleni pale ni kwake. Mambo ndio hayo. Mimi sina mengi, mengi mnayo nyinyi. Mungu awabariki, muendelee na shughuli zenu. Na mimi koti oda, manake koti oda lazima niipe heshima yake na sheria. Msikiti wenyewe una title yake. Msikiti mwanzo ukijengwa msikiti ule, marehemu Mzee Salimu ndio aliweka jiwe la msingi. Marehemu Mzee Salimu ndio aliweka jiwe la msingi. Akikutana yeye marehemu Abdi wa Ramadhani na Shabani wa Mzee Swalehe, wakamwambia Salimu, njoo uweke jiwe la msingi hapa. Mzee Salimu akaenda akaweka jiwe la msingi na Abdi akasema kama kungekuwa kuna picha tungepiga picha tukaacha kumbukumbu, lakini haikuwa bana, picha zilikuwa hakuna. Ingu, nyumba hata ile msikiti, ramani ya msikiti iko na Mzee Salimu. Kwa nini alipewa? Alipewa Abdi alikuwa ajua ni kitu gani alikuwa afanye. Leo ropo ropo ropo, mzee Ali, wewe ni mtu wa kuongea wewe, mtu ulikulia Mzinga huko, tukikutana relini pale twenda madrasa we na mimi na we na Ida wa kwenu, alafu leo wasema ati tokea mimi niko mdogo, niko mdogo. Udogo gani ulikuwa nao hapo? Udogo wako ulikwenda kukulia Mzinga pale, mzee nani, mzee huyo mzee baba yenu alipouliwa na nyati ndo mkarudi Kaloleni. Uliporudi Kaloleni mkaenda kwa mzee Zuberi, mkaomba kiwanja mkapewa. Ukarudi ukaenda kwa mzee Mwakafua, mamako akaja kwa mzee Mwakafua mkapewa kiwanja. Sasa wewe udogo wako kama ulizaliwa Kaloleni, mamako alipoolewa na mzee na huo mzee wa Kikamba, si mlilelewa na huo mzee wa Kikamba? Mzee wa Kikamba ndio alikulea, manake yeye ndio alikulea wewe na ndugu zako.
Asante.
Mamako akakaa, bwana alipouliwa akarudi zake Kaloleni. Sasa wasema ati ulikuwa kwa mdogo mdogo gani? Wakujua kwa mzee mmoja wewe kuliko mimi hapa, kuliko mimi.
Asante.
Mwasema vitu ambavyo vya kusema urongo, yani urongo mmejibandika urongo nyinyi, mmejibandika urongo, urongo mmekuwa mna certificate za urongo nyinyi, mna certificate ambazo mmesomea za urongo. Juma wajitoa ati ni committee ni mahali pa watu wote, mahali pa watu wote. Hiyo plot ya mzee Salimu ndio imekuwa ni ya watu wote peke yake, ndio imekuwa watu wote. Hujaona viwanja vyovyote, hata kiwanja ni hicho. Miaka nenda makarudi, mwakichangia pesa mkikichangia, mwachangia pesa mkikichangia. Hata ustadhi na yeye mwenyewe wajitolea, ni mambo hayo wafutizio na wasiria watu kuwa njooni Waislamu, njooni Waislamu, yaani Waislamu waje wapige watoto wangu au waue. Sisi hapa Kaloleni tumeishi na watu wa Kaloleni, kuna wengine wenye akili zao hawezi kusongea hapo, lakini wale wametekwa nyara na Juma Mwamboga na mzee Abdalla na bibi yake, wao watakuwa na kufuata miaka yote, miaka yote mwafuata kama watu wadogo. Mmekosa kazi za kufanya.
Court order kwenye court order. Endeleeni nayo kama mwaiweza, endeleeni nayo, lakini kama kweli court order imetoa na serikali ya Kenya hii, na imetolewa kwa sababu waliona vile walivyoona, alafu wataka kuipinga. Hiyo ni kitu gani? Kama hujaingia skuli mama ukasoma, au kama hujasoma wewe mzee Abdalla, chukua vitabu ukasome, au kama hujaelimishwa na watoto wako utajua wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mzee Abdalla, usije ukaona roho mbaya kwa vile mimi niko kule chini. Zile ni shughuli za mzee Salimu, alikwenda kabuni mwenyewe mambo yake, wasikia? Akabuni ploti zake, ndio sisi akanihamisha kule juu, kule chini. Nasikia? Manake kama ingekuwako ploti ni yako wewe umetafuta, hadi ungekuwa tupigania haki ya mzee wa moja. Lakini kule chini usijaribu kutaja kule chini au kukumisha roho. Kule chini mambo ya mzee Salimu aliombea msitu wake mwenyewe akachochoa. Mama alipokuwa mmemwacha peke yake, mama kaletwa na mzee Salimu huku chini. Alipoletwa hapo chini, mama akawa mgonjwa. Mama alipokuwa mgonjwa tena akaambiwa arudi tena kwa bwanake, kwake nyumbani. Aliporudi akaja akaingia nyumbani kwako. Hapo mnyo mshahama mmekwenda zenu Mombasa. Nikaishi na mama, mama mkamwacha peke yake huko. Mwisho wake mama karudi kwake. Aliporudi kwake, wifi Mwanaidi naye Mwenyezi Mungu akamleta Kaloleni kwa yale aliyompata, akaja kuishi na mamake. Ukamgaia Mwanaidi nafasi yake, ukamgaia mzee Hamisi peke yake, ukagaina kwako, ukapeana watoto wako wote. Lakini kwangu kule chini ujue ni mahali ambapo marehemu mzee Salimu alibuni peke yake. Na alipobuni mzee mmoja alikuwa hai, si kama hakuwa hai. Akaja akamuuliza, baba, hivi ndio umeona kuja kuona naja hapa? Maanake kule chini juu naona kuna shida, watoto kupigana pigana, mwisho wake nitakuja kukosana na Abdalla kwetu bure, wacha mimi nikae kando kidogo. Madamu ni mimi pale kwangu nilikuwa najenga, tajengea mtoto wangu. Na ndio maana nikamjengea Shabani wangu. Maanake ni kwao. Mzee Rashid akihama pale wala hamjajua nini kilimtoa pale msikitini kikamleta huku chini. Mtu alikuja pale akiitwa ni mganga wa kuonyesha mvua, mwisho baba kampiga, kumpiga kaenda kachukua P3 baba, ndio maana ikaenda kalipo ni mzee Salimu. Alipolipa shilingi 900 akaenda kalipa. Alipolipa ndipo sasa mzee akaanza ugonjwa, akaenda akamuonyesha Salimu, hapa mimi nataka kuhamia hapa. Ndipo hapo mahali wewe umejenga sasa uko hapo na watoto wake. Ndio mzee Salimu akachukua jembe akaenda akalima pamoja na babake wakasaidiana. Mzee Daudi ndiye alikuwa fundi wa kupima nyumba ya mzee, akaipima nyumba hiyo. Mzee Salimu akaanza kuvunja nyumba chumba kimoja kimoja na kuhamisha, na wazazi wake bado wako kule juu. Joja akichimbia na mzee Daudi wanasaidiana. Shemegi Abdalla, ukaandikiwa barua na ndugu yako, unajua baba bwana ataka kuhama huku chini, hataki kukaa kule juu tena. Ingawaje hatuna pesa, sasa tutafanya nini? Na baba yetu huyu ataka kuhama kule juu, maanake ameona akikaa kule juu amekuwa na mafikira ya kuwa kule yule mganga labda atamfanya vibaya, ndio maana yuhama huku chini. Wala haumjui chochote mzee nini kilimtoa hapo msikitini kikampeleka kule chini. Sababu ni hiyo, huyo mtu. Na huyo mtu saa hiyo akafukuzwa, akaambiwa haya, hivi tumekwenda tukalipa P3 uende zako. Ndio huyo mzee akaenda zake. Mzee sasa akaanza kufikiria, mimi sasa hivi mimi si nitaishi, maanake huyu mganga vile nimempiga. Shemegi Abdalla, ukaambiwa ununue nini? Ununue siagi. Ukanunua siagi na pamba ukazileta. Mzee mmoja akapakwa kichwa, zile siagi zikakandwa pamoja na nini na pamba, ili kusudi kile kichwa kitie baridi ili asikie vizuri. Mkija nyinyi kujenga, mlikuta mzee mmoja tayari yuko pale. Mzee Hamisi akija, baba yuko pale. Wasikia? Kujenga mlisaidiana. Sisemi ati kwamba wewe mzee Salimu alijenga peke yake. Hata fundi alikuwako ni fundi Daudi, mwenye kuleta miti ni Simioni Kirungurungu, mwenye kukata miti ya kujenga juu ni mvulana yule wa mzee Mwabuganga, ndio alileta miti ya kushika juu. Alikwenda akakata visorongo ndio akavichonga, Akafanya kama mbao akazileta, zikapigiliwa nyumba, ikapigiliwa mabati, nyumba tukaalikia, ikaeja ikakandikwa na watu wa Kaloleni wote, na maanake mahindi alikuwa shambani, tukatonga mahindi, mimi nyumba ikakandikwa. Marehemu Mwaneli tukasaidiana, na ya kwamba alikuwa kwa zake majengo, lakini akaja tukasaidiana. Watu wote wa Kaloleni walikuwa hai, wale walikwenda mbele ya haki wote walikuwa kwa hai, wakina mama. Wakina mama wale walikuwa watu wakubwa. Tukashirikiana sote tukamkandikia mama. Leo nyinyi mwasema ati oh, mkwe wangu alinipa hapa. Pale ni mahali ulikuwa umepewa lini na nani? Na kesi tulivyoizungumza pale kifamily, ndio mwanako akasema nenda sasa pale kwenye mawe shemegi, Salimu uende ukachukue pale kwenye mawe. Mzee Salimu hakusema ati kundi kudogo, akakubali, maneno yakaisha. Tena umeanza kuyarudisha, umeandika majina, majina hamkuyasoma, mkakataa. Ni mambo nayarudia kweli, lakini ni uchungu, nasikia uchungu mimi na watoto wangu. Sitaki na sitaki mtoto anitajia watoto wangu.
Mbele ya msikiti
Sitaki kusikia mtu amemtaja Rashidi. Sitaki kusikia mtu amemtaja Zainabu au Hamisi au Athmani au Shabani au Muhammad au Mwanaidi au Fatuma. Watoto wangu sitaki na sitaki. Nimekataa mimi mtoto wa Hamisi, nina uchungu na wanangu. Vile unavyosikia uchungu na watoto wako, na mimi pia nasikia hivyo hivyo. Wewe alika tu kampuni yako, maanake wailipa kila mwezi. Hiyo ni kampuni yako, kusema urongo umeandika wewe. Na Mwenyezi Mungu ataona kile kule kuandikwa kwako umeandika hiyo kampuni yako.
mbele ya msikiti ana title.
Lakini koti oda iko mbele yangu, sina shida wala sina shaka. Maanake hiyo ni nini? Ni serikali imeamua. Mzee Abdalla ana title yake hapo hapo mpaka na hiyo plot ambayo mimi nadai ana title yake, msikiti una title yake. Sasa ni nini kingine? Ni nini mwataka? Ni nini mwataka? Nyinyi hamtaki mimi watoto wangu wapate title, na sasa hii ndio wanapimiwa wapate title na wao. Wewe mzee Abdalla unayo, mimi pia ninayo, na wewe kule chini pia na wao upimiwe na sisi tupimiwe. Barabara ya Kalele ikipita, kulikuwa hakuna barabara pale. Kalele ilipojengwa ndio kuna barabara pale, lakini yote ilikuwa ni ploti ya mzee mmoja kutoka pale ambapo ni mimi nadai na msikitini kote mpaka kule ambapo wewe umejenga na watoto wako. Mtoto wangu ameingia hapo ni mmoja peke yake, ni Shabani peke yake.
Mimi naitwa Matano Mwaigacho Madeda. Tuliingia hapa Kaloleni mwaka wa 37. Kukakaa huyu mzee Rashidi babake huyu, babu yake huyu alikuwa pale panaitwa Shauri Moyo, na misikiti ilikuwa miwili ng'ambo hii, Majengo Kaloleni na Kariakoo, ndio ilikuwa headquarter ya dini ya Uislamu yote. Sasa wakati ya uhuru umeanza, uhuru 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 uhuru, Kenyatta sijui Kenyatta sijui nani, Wahindi walikuwa railway pale wamejenga msikiti wao. Hata hivi sasa huko msikiti pale railway. Wakaanza kuondoka ondoka kwenda zao India, wale Waislamu Wahindi wale Wahindi. Sasa ule msikiti ukawa watabaki na nani? Halafu babake huyu, babu yake huyu na huyu na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Abdalla, alikuwa anakaa wapi? Shauri Moyo. Kutoka Shauri ndio waka watu wa Kariakoo wakasema, sasa wewe Mwalimu Abdalla utaangalia msikiti huu wa railway. Sasa huyo Rashidi aangalie msikiti wa Kaloleni. Msikiti ulikuwa hapa juu, huu ulikuwa kule juu. Sasa Rashidi akahama akaja hapa. Mwalimu ule mji wakahama watu wote. Sasa mwalimu ule kuondoka pale, alikuwa mzee mmoja anaitwa Asmani Magongo, Waletua wote wakahama. Rashidi akaja hapa. Rashidi kuja hapa akaambia, sasa wewe utakuwa unaangalia msikiti wa Kaloleni. Akawa anauangalia ule msikiti, anauangalia wote. Sasa siku moja anatoka kule saa 2 ya usiku, akaona faru, nyati, ai, akaona ai, hapa kuna hatari, nitasemaje hapa leo? Sasa kaenda akawapigia wale watu wa Kariakoo, akawaambia, sasa mzee Rashidi, tukibomoa ule msikiti tutakwenda jenga wapi? Na kuna nafasi, nafasi ipo.
Ambia ai, nafasi nayo pale nilojenga mimi iko nafasi. Ndio wakaja wakaonyeshwa na Rashid, ploti yangu yote ni hii. Sasa hapa unaona hiki kipande hiki ndio kijengwe msikiti. Sikia, jengwe msikiti hapo. Ndio wale watu wakashika vitu na nini, wakakata miti. Wazee wa zamani waliokuwa wakakata miti, fito na nini. Sasa nani atatujengea msikiti? Alikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Zuberi, kuwa nakaa pahali panaitwa Dololo. Yule mzee kaitwa, akaja akasema, msikiti nitajenga, bora muonyeshe mahali. Wakaja wakaonyesha, wakapima, kuonyesha kibla itakuwa wapi na wapi. Akasema haya. Basi wazee wale wakachimba, walikata miti, wakachimba mashimo, wakapigia nguzo zao, wakafunga fito, wakamaliza. Sasa kuvunja msikiti ule wa juu, ile mabati na zile mbao mbao nizipigiliwe hapa msikiti huu. Sasa sisi tu wadogo, mimi nilikuwa mdogo kiasi, lakini nikiambiwa chukua hebu peleka hii kama mbao kidogo, tukaokota pale, tunaona huyu babake mkubwa alikuwa anaitwa Hamisi, pia alikuwa mkubwa akituongoza, na wengine wakubwa wakubwa walikuwa. Sasa huyu babake alikuwa mdogo mdogo kama ule msichana wale Zainabu yule pale, kama huyu babake alikuwa kama huyu. Mzee Abdalla babake mdogo alikuwa kama kale katoto mnaona ka kiume hapa, wadogo hawajui lolote. Basi si tukabeba hivyo vitu, msikiti ukajengwa, kumalizwa, ukakandikwa. Huko mzee mmoja alikuwa anaitwa Asumani, alikuwa anakaa Kariakoo, alikuwa anachoma mawe hapa Moram, akitoa chokaa, akachukua ile chokaa ikapigwa msikiti kwa mweupe unang'ara. Basi tukaendelea kukaa, tumekaa tumekaa tumekaa, mzee akawa uzee unaingia, uzee unazidi. Akaja bwana mmoja hapa alikuwa anaitwa Hamisi, babake alikuwa Mombasa, alikuwa dereva wa DC Mombasa. Alikuwa katoka Kariakoo akaja akaomba nafasi hapa akajenga mzee Alfani. Sasa mtoto wake, kulikuwa kampuni moja Mombasa ilikuwa inaitwa Wen Thomas, halafu ikafilisika. Kufilisika ile kampuni, huyo jamaa akaja zake huku, kuja zake huku kakaakaa akapata kazi Molem ya kuchimba visima sijui. Sasa yule bwana akakaakaa akaanza kuugua goti, kanyaga kilachi kawa kinashuka. Basi akarudi nyumbani, hii nyumba ya babake akakaa anakaa pale, akafungua duka lake pale, akakaa pale. Na yeye alikuwa ni msomi zaidi kuliko hawa wazee kwa kidini. Basi akawa anaswalisha kila kitu, akabidhiwa chamani wa msikiti kila kitu. Ndio akaambiwa na ule mzee, unasikia Hamisi, mimi bwana sasa nimeshindwa. Sasa sehemu ya msikiti ni hii, mpaka tuliofanya na wale wazee wa Kariakoo, usiruke huko chini. Ndio hawa akaona, baba mdogo, wewe na watoto wako umechukua hii watu hii ni yetu sasa, maadamu watoto wako kule na watoto wako umewagawia huko, na sisi tutakwenda wapi? Sisi si wana shida. Ndio hawa sasa wanadai kwamba wasikose nafasi ya kuishi wakae. Sasa huyu baba yao akawageuka hawa, sijui aligeuka kwa vipi, sijui kwa na kisasi gani. Yeye na ndugu yake walikuwa wamegombana. Basi ndio haya mpaka leo wanavurutana. Sasa mimi naitwa mbaya, mzee Matano, nimesema maneno haya.
Watu wote Kaloleni wananiita mbaya. Nikaambia hata mimi nilikuwa nasema heri nifwe, nilisema ya nini haya maneno watu hao? Watoto wangu ingawa wawe salama, sijui wakaambia baba yao walikuwa hivi, baba yao walikuwa hivi, nasikia. Lakini nasema Mungu yuko, mimi nasema ule kweli kabisa, sidanganyi mtu mzima. Yale niliona nasema, yale sijaona sisemi. Sasa mimi hawa ndio kutoka huko maneno yao, babu wewe, bwana wewe, babu yetu, baba yao ni kazini kabisa. Lakini ilikuwaje msikiti huu vile ikawa? Ndio nikawaeleza vile nilivyoeleza kutoka Shauri Moyo, babu yao kuja hapa kujenga na kukabidhiwa msikiti huu, ulikuwa uitwa msikiti wa Rashidi. Leo mbona imekuwaje? Oh, sisi tukose mahali hapa. Ndio sasa kuwaeleza vile mimi imekuwa mimi sifai. Nasikia nilipoeleza hivyo wakaona oh, kumbe mali ya Rashidi na ile juu mali ya Rashidi. Sasa mbona sisi tukose asili wa Rashidi? Naona hapo ndipo makosa yalitokea kwa wao.